Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Manukato ya Sifa ambapo unapata wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu hapa hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Leo nimepata swali moja ambalo mtu amekuwa akiniuliza mara kwa mara na nimeona ni vema nikalijibu kabla sijaendelea na mwendelezo wetu wa wapanda farasi wanne na mihuri saba. Alikuwa ananiuliza kwamba amesikia watu wakisema kwamba taifa la Israeli au wana wa Israeli duniani hawapo, yaani kwamba wale wanaoishi pale Israeli sio wana wa Israeli halisi, yaani kwamba wana Israeli wenyewe hawapo duniani, wametoweka. Kwa hiyo akawa anataka kujua ni kweli hilo jambo lipo hivyo. Mimi sitojibu hilo swali, ila tuache Biblia ijibu hilo swali. Biblia inatuambia kwamba kwa habari za nyakati ambazo ziko mbele yetu ambazo zinakuja, tunaelekea kwenye kipindi cha unyakuo, na baada ya unyakuo kanisa kunyakuliwa, kitakuja kipindi cha nini? Cha dhiki kuu. Sasa katika kipindi cha dhiki kuu maana yake ni nini? Maana yake inaitwa taabu ya Yakobo. Yaani dhiki kuu maana yake kwa jina lingine ni taabu ya Yakobo au taabu ya Israeli. Sasa wakati kanisa limenyakuliwa, maana yake tunasema Roho Mtakatifu ataondoka kwa watu wa mataifa. Kipindi parapanda inapigwa, maana yake Roho Mtakatifu atakapoondoka duniani ataondoka na wale watakatifu ambao wote waliishi maisha ya kumpendeza Mungu, wale waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu ataondoka nao. Halafu sasa Roho Mtakatifu ataondoka kwa watu wa mataifa, atadili na taifa la Israeli. Kwa nini atadili na taifa la Israeli? Ataenda kuwapika wale Waisraeli walioandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7, wale Waisraeli 144,000. Sasa kwa mujibu huo, Biblia inaonyesha kwamba kipindi cha dhiki kuu kuna wana wa Israeli 144,000 watakao okoka, watakao muamini Yesu, yani maana yake watakaopigwa muhuri wa Mungu katika kipindi hiko. Sasa ukijiuliza, mtu anapokuambia wana wa Israeli hawapo, hao watakuwa wametoka wapi? Hao wana Israeli 144,000 watakaopatikana kipindi cha dhiki kuu, ukijiuliza kwa haraka haraka watakuwa wametoka wapi? Kuona kuja kugundua kwamba wana Israeli bado wapo. Kwa sababu gani? Mungu wakati anafanya agano na Ibrahimu, Mungu alimwambia Ibrahimu, nitalifanya taifa uzao wako kuwa taifa kubwa, na atakaye kubariki atabarikiwa, na atakaye kulani atakulani. Mpaka tunakuja kuona uzao wa Isaka, uzao wa Yakobo. Yakobo sasa ndo naunda taifa la Israeli, ndio maana inaitwa Yakobo kutoka jina lake kuwa Yakobo mpaka kuwa Israeli. Kwa hiyo Israeli inaundwa na makabila 12 na baadhi ya makabila mengine yameshaanza kudorora, amebaki mawili ambayo yenyewe yanafanya ibada sababu za kipagani pagani hazieleweki. Sasa haijalishi uovu wanaofanya Israeli, haijalishi dhambi wanazozifanya Israeli, bado agano la Mungu na Israeli liko pale pale. Haijalishi wanaua, haijalishi sijui kuna washoga, kwa sababu hakuna nchi ambayo haina shoga. Tanzania mashoga wapo, Ulaya mashoga wapo, Afrika mashoga wapo, kila sehemu mashoga wapo, haijalishi ni nini, ila agano la Mungu liko pale pale. Mungu amewaacha kwa sasa hivi, lakini baadaye atawarudia tena. Sasa neno la Mungu linasema itakuwa katika siku za mwisho nitawarudia watu wangu Israeli, nitawakusanya tena. Sasa ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia 7, Biblia inasema hivi: baada ya nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, ikisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata kutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vyao vya uso. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli na watu 144,000. Sasa mtu anaposema Wanaisraeli hawapo tena duniani, hawa Wanaisraeli watakaopigwa muhuri kipindi hicho watakuwa wametoka wapi? Na ikiwa Wanaisraeli duniani hawapo, kuona kuja kugundua kwamba Wanaisraeli bado wapo na Mungu alilirudisha taifa lake Israeli tena, alilipanda na kusema hakuna atakayewatoa tena katika nchi yao. Kwa hiyo hii vita inavyoendelea Afrika Mashariki ya Kati, hakuna nchi itakayokuja kuitoa Israeli pale kwenye ile taifa lake, kwa sababu huu ni unabii wa Biblia. Sasa watu wengi ambao wamekuwa wakizungumzia kwamba taifa la Israeli lilifutwa kipindi kile cha Adolf Hitler baada ya kuangamiza wale Wayahudi, hakuwaua wote, na wale Wayahudi waliouliwa Biblia inakuja kuwataja kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, roho za watu wa Mungu waliouliwa.
Wanakuja kutajwa kwenye Ufunuo wa Yohana hapa hapa kwenye hiki kitabu. Ndio maana zile nafsi zikawa zinadai kisasi, zilipiziwe kisasi juu ya maadui zao. Sauti ikaambia wasubiri mpaka hesabu ya watumwa wengine watakaokufa kama wao, kipindi cha dhiki kuu. Watauliwa tena kama kipindi kile cha Adolf Hitler, watauliwa tena ili itimie hesabu ya watumwa wote. Ndio maana hapa malaika akasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila wa Israeli watu 144,000. Kipindi hicho Roho Mtakatifu atakuwa na dili na watu wa Israeli, atakuwa na dili na taifa la Israeli. Kipindi hiko neema imeondoka, Roho Mtakatifu ameondoka kwa watu wa mataifa mengine. Wale waliokuwa na Roho Mtakatifu watanyakuliwa. Baada ya kunyakuliwa, Roho Mtakatifu ataenda kudili na hawa 144,000 ili wapokee muhuri wa Mungu. Sasa nataka kukwambia kwamba taifa la Israeli halijaondoka duniani, kwa sababu hakuna anaweza kuondoa agano la Mungu duniani, kwa sababu ile ni taifa lenye agano na Mungu. Watu wanadili kwamba wao lilifutwa, oh sijui waliuliwa. Waliuliwa wapi? Hawakuuliwa wote. Taifa la Israeli bado lipo. Unabii ushasema Mungu atalirudisha tena taifa la Israeli, atalipanda na hakuna atakayeliondoa. Mungu alisema atalibariki na kulifanya kuwa taifa kubwa. Sasa wewe kung'ang'ania kote kwamba waliuliwa na Adolf Hitler, waliuliwa, lilitawanyika. Hata Biblia inasema kipindi kile cha Adolf Hitler Israeli taifa lilitawanyika, kama halipo kabisa, likaputika, lilitawanyika kabisa. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli na vitabu vingine, katika siku za mwisho Mungu atawakusanya tena watu wake Israeli, atawapanda. Mwaka 1948 taifa la Israeli likarudi. Kwa watu wanasema kwamba yo, ule ni mpango wa Umoja wa Mataifa, sijui kufanya nini. Hawasomi Biblia, ule ni unabii wa Biblia. Haijalishi ni Umoja wa Mataifa amelirudisha, haijalishi ni nani karudisha, lakini ndo unabii ushasema nitarudi tena. Kwa hiyo sasa Israeli taifa la Mungu bado lipo,